Kinakusogeza karibu we mwanamke, kukuchorea ramani tofauti tofauti za kibiblia katika maisha yako ya kila siku, na ukiwa kama mwanamke ambaye kanisa linakuhitaji, Mungu anakuhitaji na lipo kusudi la Mungu lililowekwa ndani yako. Kwa hiyo karibu sana tupate kwenda sambamba kabisa. Tupo na mtumishi wa Mungu hapa, mwanamke wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Salama, Bwana ni mwema.
Karibu sana na habari ya huko utokako.
Tuko tunaendelea mbele.
Ndio.
Bwana anatusaidia.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo. Mambo yamekuwa mengi hapa kati. Mambo yamekuwa mengi, tumekuwa na vitu vingi vya kibiblia Biblia na nina imani ya kwamba yote yanakwenda vizuri kabisa.
Amen.
Karibu msalimie msikilizaji wa Mwanamke wa Biblia.
Amen. Amen. Kusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kuwa tayari karibu na redio yako kusikiliza kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili yako. Leo niko na mwanaume wa Biblia. Wote tutakuwa pamoja tukihakikisha tunaachilia kile ambacho Bwana ametupa.
Amina.
Na kipindi cha leo kuna utofauti kidogo.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo Bwana anaweza kuviachilia.
Amen.
Huwa tunamruhusu Bwana atutumie kwa ajili ya watu wako.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye uko karibu na redio, ni kuombe tu usitoke, hakikisha unakaa vizuri, unakaa sawa sawa ili tuweze kufanya kile ambacho Bwana amekikusudia kwa ajili yako.
Amina. Nambari yetu ni ile ile 0627909686. Unaweza ukatuma ujumbe kwa mfupi wa maandishi kuhusiana na kipindi cha leo na ukayaeleza yale ambayo unafikiri yanafaa kuelezeka kutokana na kile kilichoko mezani. Labda ni kuruhusu mtumishi wa Mungu moja kwa moja. Tumebeba nini katika kumtazama mwanamke wa Biblia siku ya leo?
Yako mambo mengi mazuri.
No.
Tunapozungumza mwanamke wa Biblia, tunamlenga yule mwanamke ambaye ametembea ndani ya kusudi la Mungu. Na ndio maana tumekuwa tukizungumza kama ulivyozungumza awali kwamba tunajaribu kuiangalia Biblia inasemaje kwa ajili ya mwanamke na kutamani kumgusa mwanamke mmoja kwenye jamii aweze kutembea katika lile kusudi ambalo Mungu amekusudia.
Ndio. Ndio.
Unajua, tunapozungumza mwanamke wa Biblia tunazungumza mwanamke aliyefanikiwa.
Ndio.
Tunapozungumza mwanamke aliyefanikiwa tunazungumza mwanamke ambaye amefanikiwa kuliishi na kutembea ndani ya kusudi la Mungu, ambaye anaishi, anaona na kufanya vile Mungu anataka.
Okay.
Yeah.
Na tukizungumzia mwanamke aliyefanikiwa, kuna wamama wengi katika Biblia. Ukifuatilia maisha yao, ukifuatilia namna zao, walikuwa wamefanikiwa kwa mitindo tofauti tofauti.
Yes.
Leo asubuhi nilikuwa najaribu kuwaza namchukua mwanamke mmoja namtafakari, namchukua mwanamke mwingine namtafakari, kila mmoja hata kama alisikika labda kwenye mstari mmoja au labda amechukua sura nzima au amechukua, kwa mfano ukiyatazama kama maisha ya Esther, Esther kitabu chote kinamzungumzia yeye, yani ni yeye tu, ni Esther alikuwa maarufu sana kwenye namna yake. Lakini utagundua kwamba kuna watu hata kama akazungumziwa kwenye mstari mmoja, kuna yale matokeo ambayo yanaonekana kutokana na ile namna yake. Sasa nikawa najaribu kumtafakari mwanamke mmoja anaitwa Abigail. Abigail, kwako akitajwa Abigail kwenye Biblia, jambo gani inakuja la haraka haraka?
Ukimtaja Abigaili, nikianza kuzungumza habari ya wanawake ambao wametajwa kwenye Biblia, wako wengi sana. Kuna ambao tunajifunza mambo mazuri kutoka kwao, lakini kuna ambao tunajifunza kwamba usiwe kama huyu, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ambavyo ameangaliwa na kuna namna yake ambavyo Biblia unajua ipo kutusaidia.
Sawa. Sawa. Okay. Okay.
Yaani Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa kutusaidia tuishije, huyu aliyeishi hivi alipatwa nini, alifanya nini, alipata nini.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna yale maneno yameunganishwa ili kututengeneza kuwa watu ambao Mungu amekusudia kwamba usikosee.
Ndio. Naam.
Kuna mtu mmoja anapenda kusema nilipokosea hutokosea na nilipopatia utapatia. Sasa Biblia, wanawake walioelezwa mle kwenye Biblia, sasa kusema waliokosea wamewekwa ili tusikosee na waliofanya vizuri wameweka ili na sisi tufanye vizuri.
Okay. Sawa.
Na nikirudi sasa, Biblia imewazungumza wanawake wengi wengi wengi, na mojawapo ya vitabu ambavyo wamebeba wanawake ni vitabu viwili nafikiri, ni Rutu na Esther.
Okay. Nice.
Sasa unaweza kugundua kwamba kuna namna hao watu pia ukisoma kuna vitu vya tofauti ambavyo vinafanya mpaka tunawasoma.
Na najua kwa mfano kama Yesu alikutana na wanawake wengi sana, lakini wako wanawake wachache waliotajwa.
Ndio. Mm.
Kuna wengine ambao wanasema alikutana na wanawake wakafanya hivi, lakini hawatajwi hadi majina.
Mm. Mm.
Lakini kuna wale ambao walitajwa hadi majina yao. Kuna katofauti kidogo wanapotaja mkoa wa Kagera akatajwa na mtu fulani, jina lake likatajwa kabisa.
Kalikuwepo na wengine. Okay. Mm. Sawa.
Sasa kati ya wanawake labda 1000 au wanawake labda kiasi fulani waliokuwepo sehemu, akaonekana ametajwa moja, lazima kuna kitu cha kujifunza kwa yule mtu.
Sawa. Mm. Mm.
Na ukirudi hapo sasa kwenye swali lako kwamba tunapomwangalia Abigaili, Abigaili namuona kwenye kitabu cha Samueli, nafikiri ni Samueli wa pili, kuanzia sura ya 25 pale tunakutana na huyo mwanamke anaitwa Abigaili.
Sawa. Sawa.
Abigaili nikimtazama kwanza, labda nikizungumza kwa mtazamaji ambaye labda hajasoma habari za Abigaili, ni Abigaili alikuwa ni mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa kwanza walikuwa na maisha mazuri.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama Daudi ambaye alikuwa ni mfalme kwa wakati huo, tunaweza kusema kama rais ametuma watu waende kuomba chakula kwao.
Sawa.
Ina maana mwanamke alikuwa ni kama watu walikuwa wana fedha, walikuwa wako vizuri kiuchumi.
Mm. Mm.
Lakini tunaona changamoto aliyokutana nayo Abigaili. Abigaili aliolewa na mwanaume ambaye hana hekima, hana nidhamu. Biblia inamzungumza kama mtu mpumbavu.
Okay. Okay.
Mtu mpumbavu ni kitu ambacho kiko general sana. Kwa sababu mtu mpumbavu ni kitu ambacho kiko, yes, kama jina lake lilivyokuwa na habari.
Biblia inasema alikuwa mpumbavu kama jina lake lilivyokuwa.
Kwa hiyo tunapozungumza neno mpumbavu lina vitu vingi sana.
No.
Mwanaume mpumbavu, nikizungumza tabia za mwanaume mpumbavu, ajui thamani ya mke.
Mm. Okay.
Nikimzungumza mwanaume mpumbavu, hana utu ndani yake.
Okay. Okay. Nilitaka kuuliza swali niseme inamchukulia nini mtu kufikia kiwango cha upumbavu
Unajua kuna tofauti ya ujinga na upumbavu.
na upumbavu.
Ni vitu viwili tofauti.
Mm. Naam.
Mjinga ni yule ambaye hajui kitu.
Sawa.
Naweza kusema labda mwanaume mjinga hajafundishwa.
Okay.
Maybe hajafundishwa kumtunza mke.
Okay. Lakini akifundishwa mambo yanakaa vizuri.
Sasa akifundishwa mambo yanakaa vizuri.
Okay.
Lakini kuna yule anajua alafu afanye inavyompasa.
Okay.
Ajui ni wapi azungumze na mke, ajui ni wapi pa kumkaripia mke, ajui, yani yule mwanaume mpumbavu hajui uthamani wa mke, hajui uthamani wa familia.
Sawa. Sawa. Mm. Mm.
Unajua kati ya kitu cha muhimu sana, kati ya kitu unatakiwa ukitunze kwa nguvu nyingi sana, is your family.
Okay. Okay.
Familia yako ni kitu cha muhimu sana. So, tunakuwa makazini, tunashinda makazini, unaenda kuanzia asubuhi kazini mpaka jioni.
Ndio. Ndio.
Hakikisha unako laza ubavu wako nyumbani kwako ni salama.
Mm. Mm. Mm.
Huwa nawaambiaga wanaume hivi, unaona marafiki zako ni wa muhimu sana, lakini inapotokea ukapata changamoto, mtu wa kwanza anayepata shida ni familia yako.
Sawa. Ni mke nyumbani. Okay.
Mtu ndio maana nasemaga wanaume, mtunze sana mke wako.
Mm.
Yaani sijui naweza nikaongea vibaya au nikaongea, Mungu akusaidie unitafsiri vizuri.
Mm.
Hata mwanaume kwa mfano, nichukulie tu mfano mbaya, lakini unafundisha.
Mm. Mm.
Umeumwa, ndugu atakuja kutazame, kila mmoja atarudi kwenye familia yake.
Sawa. Ndio.
Utakayebaki naye ni mke wako.
Wa nyumbani.
Kazini kwako huko unako kuona ni kwa muhimu sana, labda unaona marafiki ulionao kazini ni wa muhimu sana kuliko mke. Mke anakupigia simu, unaona wale wadada walioko kazini kwako ni wa muhimu sana kuliko mwanamke uliyemwacha nyumbani.
Mm. Mm.
Yaani wale watakuja sasa watakupa pole siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi wa kwanza, wa pili, baada ya miezi 6 hakuna unayemuona tena hospitali.
Mm. Mm.
Wote mke ndio unalala naye, unashinda naye.
Mm.
Kwa hiyo kati ya watu utakuwa uwape umuhimu mkubwa kwenye maisha yako ni mke wako.
Okay.
Na kati ya kitu unatakiwa ukifanye kuwa kizuri kwenye maisha yako ni kutengeneza nyumba bora, familia nzuri ambayo unaweza ukapata changamoto kote.
Okay.
Ukifika ndani ya nyumba ukapata ile nisemeje, comfort,
Kupata utulivu.
utulivu, yani ile wanaita comfort zone yako.
Mm. Mm.
Huku unaweza ukakutana na changamoto nyingi. Mimi bwana, niwape shuhuda, niwahi kukutana na changamoto.
No.
Nilikuwa changamoto kali sana ambayo kila mtu alikuwa ananiuliza nimevukaje.
Sawa.
Lakini nilipokuwa nikifika nyumbani kwangu, ilikuwa ni sehemu ambayo ninapata ile comfort.
Mm. Mm.
Nikikuta mume ananishika mkono, ananiambia tuombe.
Amen.
Kuna wakati nachoka nikitaka kutoka ndani, nasema Mungu wangu leo natokaje leo hapa?
Mm. Mm.
Leo nakutana na nini?
Mm.
Lakini ile mume anakushika mikono anakuambia njoo tuombe.
Mm. Amen.
Inakutia nguvu. Kwa hata unapotaka kufanya maamuzi magumu, unakumbuka nyuma kuna mtu anakutia nguvu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nikagundua kwamba nyumbani ni sehemu ambayo Ni muhimu sana kuifanya kuwa salama.
Kwa hiyo katika haya yote sasa napata picha ni kama vile hayakupatikana nyumbani kwa Nabali.
Hayakupatikana. Sasa Nabali alikuwa ni mwanaume ambaye tunapomzungumzia mwanaume mpumbavu kama nilivyokueleza, alikuwa jui thamani ya familia yake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu mimi ninapomtukana rais wa nchi, kitakachoangamia ni mimi na nyumba yangu.
Mm. Mm. Sawa.
Unaelewa kitu hicho?
Sawa.
Kwa hiyo kitendo cha Nabali kumjibu vibaya mfalme
Mm.
kilichukulia yule Abigaili sasa aliona uharibifu kwenye nyumba yake unakuja. Kwa sababu Daudi angemwangamiza.
Naam. Naam.
Kile kitendo cha yule dada kuona, kwanza yule ninapozungumzia Abigaili aliuvaa. Yaani unajua kama mwanamke, ninapozungumzia mwanamke wa Biblia ni mwanamke anayeweza kuficha udhaifu wa mumewe.
Sawa. Mm. Ndio.
Hii tabia ninaiona kwa Abigaili.
Okay.
Lakini tunamuona ni mwanamke ambaye ana hekima.
Mchungaji Peter anasema mwanamke mwenye hekima. Anasema mwanamke ndani yake mna nguvu. Anaweza akamvika mume aliye uchi mbele za watu, lakini anaweza akamvua mwanaume aliyevaa.
Yes. Each. Yote inawezekana.
Okay.
Mwanamke ni mtu hatari sana. Lakini mwanamke ni mtu mzuri sana.
Okay.
Akiamua, unajua ukumbuka kipindi cha Daudi aliyomaliza kumuua Goliati.
No. No.
Unakumbuka wanawake walivyoanza kuimba?
Mm.
Yaani kwa nini wanasiasa wanawatumia wanawake?
Huwa najaribu sana kutafuta melody ya huo wimbo. Daudi ameua maelfu yake.
Sasa kitu ambacho nataka nikwambie, ndani ya mwanamke kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka.
Naam.
Ndio maana unaona wanasiasa wanawaletea wanawake kanga.
Mm. Sawa.
Yaani lengo atengeneze jina kupitia mwanamke.
Sawa.
Kupitia mwanamke unatengeneza jina.
Mm.
Kupitia mwanamke unaweza kupata heshima. Kupitia mwanamke unaweza kuwa mtu ambaye Mungu amemkusudia mwanaume.
Okay. Okay.
Ndio maana mwanamke anaweza kumfanya mwanaume akaangamia, au anaweza kumfanya mwanaume akaokolewa.
Mm.
Ndio maana wanasemaga kila mafanikio unayoona si nyuma kuna mwanamke, basi watu wanasema basi huyu mwanamke ni mama, sijui nini. Kitu ambacho nataka niseme ilikuwa ina maana kubwa. Tukimzungumzia Abigaili, Abigaili alikuwa ni mwanamke ambaye
Naam. Naam.
ndani yake amevaa ule uhusika wa mwanamke ambaye Mungu amemkusudia.
Ndio. Ndio.
Yeye wakati Nabali amefanya ule uharibifu, kuna kitu cha ajabu pale Abigaili alikifanya cha ajabu.
Ndio.
Naposema cha ajabu namaanisha Abigaili akwenda kwa mumewe.
Naam. Okay.
Kwa nini umefanya hivi? Kama wanawake wa Kieo ambao, kwa nini umefanya hivi?
Oh. Oh.
Hivi unajua madhara?
Oh.
Abigaili alijua kwamba hii haitonisaidia.
Oh.
Ni sawasawa mwanamke unatoka na kupigana na mchepuko wa mume wako, haiwezi kukusaidia.
Mm.
Dili na uliye naye ndani.
Kuna mtu mmoja hapa anasema leo Concessa ametumaliza. Nimeamua kukaa kimya nimsikilize, ila mimi sio Nabali.
Amen. Kwa hiyo kitu ninachotaka niseme kwamba Abigaili aliuvaa ule uhusika wa mwanamke ambaye Mungu amemkusudia.
Na.
Na kuna wanawake wengi kwenye jamii zetu wamekutana na ndoa za aina hiyo.
Mm.
Kitu pekee kinachoweza kumsaidia mwanamke ni ile hekima ya kimungu aliyokuwa nayo Abigaili.
Okay.
Kwa hiyo tunaona ile hekima ya kimungu aliyokuwa nayo Abigaili, Abigaili akwenda kupigana na mume wake. Kwa nini umefanya hiki?
Mm.
Kwa nini umefanya hiki?
Mm.
Kwa nini hiki?
Unamtukanaje mfalme?
Unamtukanaje mfalme? Abigaili alisema okay, mimi ni mwanamke ambaye yule ni mume wangu, mimi na mume wangu ni kitu kimoja.
Mm.
Kwa hiyo dhambi ya mume wangu ni dhambi ya kwangu.
Mm. Okay.
Alichoenda kukifanya ni kuanguka miguuni mwa mfalme na kuomba toba, Mungu samehe.
Okay. Okay.
Sasa unajikuta sasa wanawake wa leo, yeye akishaona kaudhaifu ka mume wake, shoga,
Mm. Mm. Mm.
sijui mama mkwe, mama, unajua mimi aliyenioa, sijui, yani huyu ni mwanamke type ya Nabali.
Ushasikia hizo habari? Okay. Nabali wa kike.
Kwa sababu mimi nikishaolewa na mume wangu, unaviona hivi vidole, najua wasikilizaji hawavioni, unaviona hivi vidole, hivi vidole havilingani, na vikikaa hivi havilingani, lakini vikioana vinalingana.
No. Ndio. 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 Mm. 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 Mm.
Ina maana nimeolewa kwa mume wangu ili nizibe udhaifu wa mume wangu na yeye azibe wa kwangu.
Amen. Amen.
Na mume yote ambaye Mungu amekupa alijua unamweza.
Amen.
Ndio maana tukibadilishana kila mtu hawezi ngoma ya mwenzake.
Unakuwa ni mziki mnene.
Yaani unakuwa ni mziki. Yaani kuna mtu akimpa Nabali atoboi.
Sawa. Huwezi ukamudu.
Lakini Abigaili, yani ndio maana Yaani Mungu ni fundi. Akijua kuna ngome inaitwa Nabali, huwa anamtafuta. Biblia inasema akampatia wa kufanana naye.
Abigaili.
Mungu alipoona hii ngoma ni Nabali, anamdesign mwanamke aina ya Abigaili. Ndio maana kati ya makosa mtu hataki kufanya, kati ya vitu ambavyo mtu hataki kufanya ni kuwa mtu asiye sahihi.
Sawa. Okay.
Na kati ya vijana ambako sehemu wanatakiwa muombe Mungu sana ni kuhakikisha unapata mke sahihi au unapata mume sahihi. Yaani juzi nilikuwa naongea na mabinti, naambia yani unapotafuta mtu ameshachomekea, utaki huyu ambaye Mungu anakupa, unasema huyu mimi naona bado maisha hayajawa, bado hajui hata kuchomekea.
Sawa.
Huyu aliyechomekea mwisho wa siku sasa wanaangukia kwa waume za watu. Huyu ambaye unamwona ameshachomekea, kuna mwanamke huko amesababisha achomekee.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo hutaki kutazama kwa macho ni uoe nani, uolewe na nani.
Okay.
Ni vile ambavyo unatakiwa umuombe Mungu akupe amani. Juzi kuna vijana wakawa wananiuliza, wananiambia tutajuaje sasa kwamba huyu ni sahihi? Nikamwambia kama huwezi kumsikiliza Mungu, huwa anaachilia amani ndani yako.
Okay.
Si ndio kaka Linus? Kama huwezi kumsikiliza Mungu, kwamba kweli sauti ya Mungu isisikilize.
So,
Lakini anakupa ka utulivu fulani kwamba huyu Alice mbona anapata amani naye?
moyoni.
That's the voice of God. Hiyo ni sauti ya Mungu.
Wow. Wow.
Kwa kati ya maeneo ambayo watu hawataki kufanya makosa ni hapo, kwa sababu Mungu anakupa yule mtu ambaye unamudu. Mimi pamoja na kumjua Mungu kwa kiasi hiki kidogo nilicho nacho, pamoja na kuwa mwanamke ninayeomba, mwanamke ninayesoma neno. Kuna wakati nakutana na mwanamke ananieleza changamoto ya ndoa yake, ninajua kabisa mimi hapa nisingetoboa.
Okay.
Lakini kwa nini? Ndio maana Mungu akunipa.
Yule
Na namwambiaga kama amekupa, ina maana anajua unafanyaje?
unamudu sana kuhusiana na maisha ya nyuma yalikuwaje.
Una mtu. Abigail.
Tunasikia pale Daudi ameingia, anaenda anahitaji chakula, Nabali anajibu na maisha yanaendelea. Lakini unafikiri kwa mtindo unaoonekana kwenye mistari michache ikimzungumzia Nabali, unafikiri Nabali alikuwa ama familia ya Nabali na Abigaili ilikuwa ni nyumba ya namna ipi?
Kaka Linus, kuna mwanamke ukikaa naye masaa 4, hapana, lisali moja, unagundua mume kule ndani ana shughuli.
Sawa. Dakika 60. Okay.
Unapata sentence yangu?
Naam, naam.
Kuna mtu, yani kuna mwanamke ukikaa naye, okay, tuko na watu, tunaishi na watu maeneo tofauti, makanisani, maofisini.
Ndio.
Kuna mwanamke unaishi naye, yani mko naye pale ofisini au mko naye pale nyumbani, ukiziangalia zile vurugu mechi zake unagundua kule nyumbani kuna shughuli.
Unajua tayari.
Kwa hiyo kile kitendo tu cha Nabali kumjibu mfalme Daudi namna ile, uligundua tayari Abigaili ana shughuli.
Okay.
Sasa Abigaili alijua mume mpumbavu ni mbishi pia.
Okay.
Mume mpumbavu haoni makosa yake.
Okay.
Mume mpumbavu hawezi kuomba msamaha.
Okay.
Mimi napataga shida kwa mwanaume hawezi kuomba msamaha. Umeumbwa na sura ya mfano wa Mungu. Ndani yako kuna Mungu. Kwenye Mungu ndani kuna unyenyekevu. Kwenye Mungu ndani kuna kushuka.
Amen.
Sasa sisi wanaume hatuombagi msamaha. Hapana, hapana.
Naam.
Sio roho ya Mungu hiyo. Kwa hiyo mwanaume mpumbavu anaona yuko sahihi muda wote. Kwa kitu ambacho Abigaili alikijua, mimi kwa uwezo, kwa namna ambavyo ninaona nikisoma ile habari, Abigaili alijua kabisa kwamba hata nikienda kwa mume bado ataona kila alichokifanya ni sahihi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo alichokifanya sema okay, ili nisiangamie mimi na kizazi changu, huyu Nabali wa mume wangu naweka pembeni, akaenda kuanguka. Ina maana akava. Na ukiangalia vizuri ile Biblia, ukisoma vizuri Biblia, alienda kwa Daudi akamwambia nisamee mimi kwa ajili ya mume wangu. Kwa hiyo ina maana alikubali kubeba udhaifu wa mwenzake. Na hii ndivyo inavyotakiwa kwenye ndoa za sasa hivi. Unatakiwa kama mwanamke ubebe udhaifu wa mwenzio, ubebe udhaifu wa mume wako.
Naam.
Unakuta tu mwanamke
Yuko kwenye dunia yake mwenyewe.
yuko kwenye dunia yake mwenyewe. Anasema yani unamwona huyu mwanaume atoagi chochote ndani ya nyumba. Sasa kama atoagi chochote ndani ya nyumba, unafanya nini ndani ya nyumba? Tulia. Atoagi chochote ndani ya nyumba ni wewe, mfunike. Alafu nataka nikwambie, kuna dada mmoja bwana aliwahi kupata changamoto fulani hivi, nikaenda nikamwambia kama hauna mpango wa kutoka kwenye hiyo ndoa, tulia.
Naam. Okay.
Hakuna cha kumuita baba mkwe, hakuna cha kumuita mama mkwe, hakuna cha kumuita si rafiki wa mume.
Okay. Okay.
Tulia, nenda mpambane, msolve wenyewe. Hakunielewa, alikuja kunielewa baada ya kuwa wamesha solve, wameshatatua ile changamoto, maisha yanaenda. Nikamwambia sasa kama maisha yangeendelea hivi, watu ulioenda kueleza changamoto zako ndio wangekunyoshea kidole.
Okay. Okay.
Si kama unanielewa mtu wa Mungu.
Oh.
Kwa hiyo kitu ambacho nataka niseme, kupitia Abigaili tunajifunza kumfunika, kufunika madhaifu.
Mume.
Unajua kuna na wanaume nao, nisizungumzie wanawake tu, kuna wanaume nao ni wataalamu sana wa kueleza madhaifu ya wake zao.
Okay.
Yaani kupitia Abigaili tunajifunza kumfunika mwenzi wako,
Sio kwamba waume ni wanakuwa kimya sana.
kubeba madhaifu. Wewe hujakutana na kina Nabali.
Okay.
Hujakutana nao. Kwa hiyo tunajifunza kumfunika madhaifu ya ndoa yako.
Naam.
Kufunika, yani kukubali kulipa gharama ili ndoa yako ipone.
Naam. Naam.
Kukubali kulipa gharama. Unajua wakati mwingine mimi nawapenda sana wanawake, nawapenda sana wanawake.
Mm.
Mwanamke yuko tayari kulipa gharama, yuko tayari kupata shida, yuko tayari kuhangaika, lakini ilimradi familia yake ibaki kuwa bora.
Mm.
Unakuta kuna wanawake wanasema mimi nipo hapa lakini nipo kwa ajili ya watoto. Yaani amekubali kuteseka, amekubali kuishi na huyo Nabali.
Ndio.
Bwana watie nguvu wanawake wanaopita kwenye nyakati kama hizo.
Mm.
Anakubali kuishi na huyo Nabali ili mradi atengeneze kizazi cha watoto walio bora. Unajua mwanamke, mimi nasemaga mwanamke hakuumbwaga kwa ajili yake mwenyewe.
Ndio.
Unapozaliwa tu mwanamke, ukuzaliwa kwa ajili yako mwenyewe. Ndio maana unapozaliwa unakuwa na baba na mama, si ndio?
Ndio.
Unakuwa chini ya baba na mama. Unapoolewa unakuwa chini ya mume.
Ndio.
Na unapomaliza kuolewa tu ghafla unapata mtoto.
Ndio.
Unakuwa yani wewe sasa maisha yako ni kwa ajili ya mtoto.
Sawa.
Yaani mwanamke hakuzaliwa kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo mwanamke hataki kuangalia ni kujali sana hisia zake kuliko watu wengine. Utakapojali hisia zako kasahau watoto wako, utaikimbia ndoa.
Mm.
Utaacha watoto, watoto wale watateseka.
Mm. Mm.
Lakini mwanamke ambaye anajua sikuzaliwa kwa ajili yangu mwenyewe, anakubali kulipa gharama kwa ajili ya watu wengine, anakubali kulipa gharama kwa ajili ya watoto wake, anakubali kulipa gharama kwa ajili ya mume wake, kwa sababu anajua mimi sikuumbwa kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Mm. Sawa, sawa.
Ndio maana unajikuta mwanamke ghafla unaolewa, unakuwa chini ya mwanaume. Sawa, ghafla unazaa mtoto.
Mm.
Sasa unajikuta yule mtoto unataka umhudumie, ameumwa, uko macho.
Ndio.
Mimi siwezi kuwa niko mtoto anaumwa niko macho na labda namhudumia, mwanaume kalala nikapata shida. Najua mimi nimeumwa kwa ajili ya hizi kazi. Akiamka akanisaidia, it's added advantage.
Mm.
Lakini yani siwezi kupata shida kumhudumia mume.
Amen.
Yani ukiona mwanamke unapata pata shida kumhudumia mume, au mume amekaa pale unamhudumia, unapika chakula, unafua nguo za mume, unamnyoshea, unafanya, ukiona vinakupa shida, tayari kuna shida kwenye ndoa yako.
Kama mtoto anaumwa umelala tu hapa.
Kwa sababu wanawake tumeumbwa hivyo.
Amen.
Tumeumbwa kukava madhaifu yao, tumeumbwa kuyafunika, tumeumbwa kuwahudumia. Unafanya kazi naye anafanya kazi, mnatoka kazini, anakaa kwenye kiti anaangalia TV, unaingia jikoni, unapika, unaleta chakula mezani and unajisikia salama moyoni.
Ndio.
Kwanza hakuna la kama kumhudumia mume.
Ho.
Mimi ninasikiaga la ninapokuwa nikimhudumia mume wangu. Kwa hiyo ukiona mwanamke unaanza kupata shida, kuna kapando hapo kamovu kamepandwa.
Naam. Wow. Tayari ni saa 7 dakika 1. Huyu anasema wapi Abigail Mrs. Nabali? Moto umeshika fire hapo. Haya, hongera hapo studio kwa mafundisho mazuri. Endelea kubadilisha watu kama Nabali. Ni Samsoni Maton kutoka Mbuba Ngara. Asante sana Samsoni. Lakini anasema mimi Joasi Paulo wa Mugoma, napenda vipindi vyenu. Mungu awabariki sana. Asante sana. Amon Sospita Gerard kutoka Mayenzi Ngara anasema mada leo imenijenga kiroho. Mungu akubariki wewe uliyeleta kipindi hiki. Amina. Lakini Mungu akubariki madam, hakika tunajifunza mengi. Binafsi sikujua kama kuna wanaume wapumbavu. Ni mama Ema kutoka Rusumo Ngara. Ubarikiwe sana.
Hajakutana nao.
Lakini anasema Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Asante sana. Okay, asante sana, asante sana, asante sana. Msikilizaji wa Radio Rumuli 98.5 FM Nuru Ing'ayo Gizani. Muda wetu umetutupa mkono kabisa. Naomba nimruhusu mtumishi wa Mungu Consesa Adili useme na Nabali ambaye yuko tayari kubadilika sasa, umkaribishe kwa Bwana Yesu, lakini pia uombe kwa ajili ya Abigail ambaye amestahili, yani amejitia nguvu kwa kweli, amejitia nguvu mpaka hapo, yani mpaka hapo kwa kweli ni Bwana, na yeye mwenyewe ananyosha mikono anasema ni Bwana, anahitaji nguvu zaidi ya kuendelea. Karibu upate kukaribisha tu kwa Yesu, lakini pia na kuomba kwa ajili ya kuimarishwa kiroho.
Amen. Yamkini uko mwanaume ambaye umekuwa ukiona hauoni thamani ya mke wako na umekuwa ukimfanyia vituko vya kila aina na unasikia sauti hii, ukiona ukiumiza hisia zake, ukiaumiza maisha yake, amekuwa ni mwanamke wa huzuni. Nataka nikwambie mwanaume, kuna mahali hautofika kwa sababu ya machozi ya huyo mwanamke. Na Mungu amekupa huyo mwanamke ili akusaidie kupata kibali na kufanikiwa, lakini akusaidie kufikisha pale Mungu ametamani kukufikisha. Wewe mwanamke ambaye wakati mwingine umemkatia tamaa mume wako, Umepita kwenye nyakati ngumu, labda amekupitia kwenye nyakati ngumu, umechoka, umekata tamaa, moyo wako umeinama. Lakini nataka nikwambie wako wanawake wanaitwa kina Abigaili ambao waliweza kubeba madhaifu ya waume zao, lakini mwisho wa siku Bwana aliwasaidia. Hata wewe ambaye unanisikiliza au unanitazama, Bwana anaweza kukusaidia mpaka leo. Unachotakiwa kufanya tu ni kuhakikisha unampa Yesu maisha yako, kwa sababu Biblia inasema kuna watu wao wanachoka, wanakata tamaa, mioyo inainama. Lakini kitabu cha Isaya anatuambia Mungu anawapa uwezo wasiokuwa na uwezo, anawatia nguvu. Mungu anaweza kukutia nguvu ukaweza kunyanyuka hapo ulipo na una mpango wa kuiacha ndoa yako. Nataka nikwambie usiache ndoa yako. Usikubali kuacha watoto wako. Ambaye unasema mimi nimeshaanza kufunga mizigo, hapana. Nataka nikwambie usifunge mizigo. Mungu aliyemuumba mume wako ana uwezo wa kumbadilisha.
Amen.
Aliweza kuwabadilisha kina Paulo. Paulo alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuua watu, anaua watu wa Mungu. Lakini alivyokutana na Yesu, Yesu alimbadilisha. Huyo huyo aliyeweza kumbadilisha Paulo, aliyetubadilisha sisi, anaweza kukubadilisha na wewe, anaweza kumbadilisha mume wako. Kwa hiyo usimkatie tamaa mtu ambaye Mungu hajamkatia tamaa. Mungu anaweza kumbadilisha. Unachotakiwa kufanya ni kuwekeza nguvu zako kwa Mungu, kumwambia Mungu, naomba unitie nguvu niweze kuvuka hapa. Mungu aliyemsaidia Abigaili akavuka katikati ya upumbavu wa Nabali, anaweza kukusaidia na wewe. Lakini wewe mwanaume ambaye umeona ni sawa tu kumuumiza mume wako, sikia sauti ya Mungu.
Amen.
Wakati unaponisikia, amua kubadilisha njia zako. Biblia inasema usiku umeendelea sana, lakini mchana umekaribia. Yamkini unafurahia usiku wako, unafurahia maumivu, unafurahia kutembea nje ya ndoa yako, unafurahia kuumiza hisia za mke wako, unamwona tena hana thamani kwako. Sikia sauti ya Bwana, usiku umeendelea sana, lakini mchana umekaribia. Biblia inasema tuyavue matendo ya giza, uzinzi, kupiga mke, kupoteza thamani ya mke wako, ukaona hana thamani, wakati ni mwanamke ambaye Mungu amekupa ili akufikishe mahali. So Biblia inasema apataye mke amepata kibali kutoka kwa Bwana. Hakuna namna mambo yako yataenda kama hautakubali kuiona thamani ya mke wako. Bwana akufungue macho. Yamkini umefungwa na nguvu za giza, hauoni uthamani wa mke wako, hauoni tena umuhimu wa mke, huoni tena, umetekwa na dunia. Unasikia sauti. Bwana akusaidie, Bwana akuguse, Bwana akufungue macho yako uone uthamani wa mke Mungu aliyokupa. Na wewe mwanamke uliyechoka, Bwana akuinue tena, akutie nguvu, uweze kusimama kwa ajili ya ndoa yako, uweze kusimama kwa ajili ya watoto wako. Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Unaweza kuinua mikono yako juu na mkono wako mwingine ukaweka kifuani, alafu ukarudia na mimi maneno, sema, E Bwana Yesu, ninaomba unisamee mahali popote nilipokata tamaa au mahali popote nilipokukosea. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, e Bwana. Ninaomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Naomba unipokee, e Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Ninavua ila zote na kazi zote na mavazi yote ambayo adui alinivalisha. Kuanzia leo ninakupokea wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Badilisha maisha yangu, badilisha mitazamo yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unaweza kufumba macho nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante, umetupa wakati mzuri. Tumeziona habari za kina Nabali ambazo Bwana umeziweka ili utusaidie sisi, mfalme wa amani, tujifunze. Walipokosea tusikosee Bwana, walipofanya vizuri tufanye vizuri. Baba, tusaidie kizazi cha leo. Mungu uliyemsaidia Abigaili upo, kwa sababu Biblia inasema wewe ni Mungu wa jana, leo na hata milele. Mungu uliyemsaidia Abigaili unaweza kutusaidia hata sisi wanawake wa kizazi cha leo. Kama kuna mwanamke amekata tamaa, amechoka, ninaomba umuinue tena katika jina la Yesu. Kama kuna mwanamke anataka kuacha ndoa yake, Bwana msaidie abadilishe maamuzi yake, kwa sababu kwako yote yanawezekana, hakuna jambo linaloshindikana kwake. Yamkini amechoka na matukio ambayo anakutana nayo kwa mume wake, lakini wewe Bwana ambaye uliwabadilisha kina Paulo, ulitubadilisha sisi, e Bwana. Nimekuona Bwana ukibadilisha watu wengi maisha yao. Unaweza kumbadilisha hata huyo mwanaume, unaweza kumbadilisha hata huyo mwanamke, e Bwana, ukawafanya watu wazuri wenye kukufaa wewe katika jina la Yesu. Baba, ndoa zilizochoka na ziinua tena. Baba, ndoa zinazoharibika Bwana, Baba ziguse tena, maana wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa, uliyetengeneza ndoa ili kiwe kitu chema chenye kutufaa, chenye kufurahia maisha ya mwanadamu aweze kufurahia kama chombo cha kumfurahisha mwanadamu. Baba, asante kwa sababu utaenda kutengeneza kila ndoa iliyoharibika katika jina la Yesu. Upendo uliokufa Bwana ukaufufue tena, e Bwana. Bwana ukaufufue tena, nguvu yako ya ufufuo ikafufue ndoa zote zilizokufa katika jina la Yesu. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako, neema yako iwafunike na mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao katika jina la Yesu, Ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Msikilizaji wa Radio Rumuli 98.5 FM, Nuru Ing'aayo Gizani. Namna hiyo basi hatuna budi kuondoka. Mambo ni mazuri lakini muda ndiyo huo. All the way from Berlin, German. Anita Christian anasema